Maiki tuweze kupata busara zako. Karibu sana Sheponda.
Nashukuru sana Bi Maria Sarungi, nimefurahi kupata fursa hii katika jukwaa hili ambalo unaendesha. Nitumie fursa hii kuanza kuwasalimia wale wote ambao wamekuwa wakifuatilizia kipindi hiki muhimu sana. Hili ni tukio kubwa sana. Ndugu zangu, niseme kwamba nchi yetu ilipata uhuru mwaka 61 na baada ya kupata uhuru tulikuwa na katiba. Katiba tuliyoipata kwa hakika haikuwa na ridhaa kubwa sana ya wananchi kwa sababu ilipatikana kutokana na ushirikiano wa baadhi ya wanasiasa wa chama cha TANU na watawala wa koloni ambao walikuwa wanaondoka madarakani. Katiba hiyo ndio ambayo tumeendelea kuwa nayo ikifanyiwa ukarabati kuanzia wakati huo mpaka leo hii. Kwa hivyo kimsingi katiba tuliokwenda nayo ilikuwa sio nzuri sana, na hiyo ilipelekea wananchi kufikiria kupata katiba mpya. Tukirudi nyuma kidogo, baada ya kupata uhuru tulianza na mfumo wa demokrasia, ndio mfumo ambao tuliokubaliana. Mfumo kwa maana kwamba ni ule unaotekeleza matakwa ya wananchi na kulinda matakwa ya wananchi. Swala la kuandika katiba mpya ni matakwa ya wananchi. Wananchi wa Tanzania ndio ambao wamekuwa na msukumo kwa muda mrefu na kwa miaka mingi sana wakitaka mabadiliko ya katiba au kuandikwa katiba mpya. Na tunafurahi kwamba au tunasema kwamba ilipofika awamu ya nne ya utawala wa Tanzania, wananchi walikubaliana au serikali ilikubali kuandikwa kwa katiba mpya. Na mchakato ulikuwa ni mzuri kwa sababu chombo cha uwakilishi ambacho ni bunge kilitunga sheria ya kutambua huo mchakato wa katiba mpya, lakini vile vile kusimamia mchakato huo wa katiba mpya. Na wananchi walipata fursa, walikwenda mbali zaidi kupitia mamlaka zilizoundwa, mabaraza ya kutoa maoni. Kwa hivyo wananchi walitoa maoni yao na maoni ilifikia kwenye hatua nzuri kwa sababu ilitengenezwa rasimu ya katiba mpya, na tulifika kwenye hatua ambayo ilikuwa tunakwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya kupata ridhaa ya mwisho ili Watanzania waweze kupata katiba mpya. Hatua hiyo ilikuwa ni kubwa na ni hatua ambayo ilipaswa kuheshimiwa na mtu yoyote yule na taasisi yoyote, mamlaka yoyote ilipaswa kuheshimu, kwa sababu ilikuwa ni maoni ya wananchi ambayo wameyatoa kwa gharama kubwa na kwa heshima kubwa kabisa, na yamewekewa utaratibu mzuri kabisa, na ni maoni ambayo ilikuwa inatambuliwa kwa mujibu wa sheria ambayo ilikuwa imetungwa na Bunge. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, serikali ilizuia, ikazuia mchakato huo wa katiba mpya. Hii ilikuwa ni tatizo kubwa sana, na leo hii sasa imefika mahala kwamba swala hili la katiba mpya kwenye mfumo wa utawala limekuwa ni jinai, kwa maana kwamba mtu ambaye anajadili upatikanaji wa katiba mpya, mtu huyo anatazamwa kwamba anafanya jinai kubwa, na ni mtu ambaye anatakiwa kuzuiliwa na ni mtu ambaye inatakiwa kushtakiwa au kushikwa au kuzuiliwa na vyombo vya dola, kama ambavyo tunaona ilivyotokea kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe katika mkutano ambao alikuwa amekusudia kufanya kule Mwanza. Lakini vile vile hivi karibuni mkutano muhimu sana uliokuwa umeandaliwa na Jukwaa la Waka, ambao mkutano ulikuwa unaokutanisha viongozi muhimu sana, viongozi wa vyama vya siasa walikuwa wamekubali kuhudhuria, viongozi wa dini zote walikuwa wamekubali kuhudhuria, wangehutubia ule mkutano, na viongozi wengine muhimu wa kijamii pia walikuwa wamekubali kuitikia kwenye kuhudhuria mkutano. Kwa hivyo imefika leo hii swala la kujadili katiba mpya, jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, limegeuzwa sasa, limekuwa ni jinai, na wale ambao wanataka kujadili wanaonekana kwamba wanaleta jinai. Sasa sisi ndugu zetu, ndugu zangu, katika fursa hii kama watu wa viongozi wa kijamii na mfumo wa nchi, viongozi wa jamii ni sehemu ya viongozi wa nchi. Kwa kweli tunaona jambo hili ni zito sana, na nasaha zetu kwa serikali ni kwamba isizuie makongamano haya kujadili katiba kwa wananchi. Ni haki yao ya msingi sana. Iache makongamano haya yafanyike ili watu waweze kufikiria au kuona hatua gani muhimu zinazoweza kupelekea tena uzinduzi wa jambo hili ili likaendelea kufikia kwenye makusudi yaliyofikiwa.
Lakini pendekezo lingine kubwa zaidi ni kwamba tunaiomba serikali yenyewe sasa iandae kongamano kubwa sana la kitaifa, halafu yao serikali ije kwenye kongamano lile watoe hoja za kwa nini wanazuia mchakato huu wa katiba mpya. Nchi yetu, serikali yetu sio serikali ya kijeshi wala sio serikali ya kidikteta. Ni serikali ya kidemokrasia. Kwa hivyo mambo yetu tunahitaji kuyapeleka kwa njia zile zile za kidemokrasia, njia za majadiliano, njia za maridhiano, njia za kuheshimiana, njia za uhuru, ndizo njia ambazo zinazoweza kujenga misingi mizuri ya taifa letu. Lakini hivi tunavyokwenda tu kwamba tunakosea sana kutumia mabavu kuzuia jambo ambalo liko kimsingi kisheria. Nimalizie tu kwa kusema kwamba katiba mpya, mawazo yalikuwa yametolewa kwenye katiba mpya yalikuwa ni mawazo yenye mchango mkubwa sana kwa uhuru mkubwa na maendeleo ya taifa. Kwa mfano katika swala la maridhiano, jambo hili lilikuwa limeelezwa kwa upana sana katika maoni yaliyotolewa na wananchi ya katiba mpya. Kabla ya vyama vya upinzani kutoka bungeni, rasimu iliyokuwepo ilikuwa inapendekeza turejee katika yale maridhiano ya Zanzibar, ya Tanganyika na Zanzibar, yale ya msingi, yale makubaliano ya msingi. Makubaliano msingi ilikuwa ni kwamba Tanganyika wanasarenda baadhi ya mambo na Zanzibar wanasarenda baadhi ya mambo, lakini yale mambo ambayo Tanganyika wanabakia nayo yanakuwa ni ya kwao na Tanganyika inakuwepo, na Zanzibar vile vile inabakia na serikali yake na mambo yake. Yale mambo ambayo Zanzibar wamesarenda na yale mambo ambayo Tanganyika wamesarenda, haya yanaundiwa serikali ambayo ndio inaitwa serikali ya muungano, ndio inaendeshwa kwa pamoja. Kwa hivyo maoni yalikuwa kwenye katiba kwenye rasimu kabla ya kutoka Ukawa na wakabaki CCM wakaharibu, yalikuwa yanarejesha serikali ya Tanganyika. Hapa tulikuwa tunakwenda kwenye kuondoa migogoro ambayo imekuwa inajitokeza kati ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini vile vile kulikuwa kuna mapendekezo mazuri sana yanayoweza kuleta maendeleo. Kwa mfano kulikuwa kuna kuondoa nafasi ambazo hazina umuhimu wote katika serikali. Nafasi kama ya naibu waziri, hii ni nafasi ambayo haina maana yote kwa sababu waziri na katibu mkuu wa wizara wanaweza kabisa kuendesha wizara. Lakini kuna nafasi kama vile mkuu wa mkoa, hizi nafasi hazina umuhimu wote ule kwa sababu mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya na marasi wale wanaweza kuendesha serikali ya mkoa na wakakidhi yale mahitaji. Lakini vile vile maoni yalikuwa yanapunguza mamlaka ya rais ambayo kwa kweli yanatudhuru sana. Vile vile yalikuwa yanapunguza mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka, jambo ambalo limekuwa linapelekea watu kukosa haki zao za msingi sana katika mfumo ambao tulionao vile vile. Lakini katiba au maoni yale yalikuwa yanatupeleka kwenye kupata tume huru ya uchaguzi, jambo ambalo lilikuwa linapanua demokrasi na uhuru na haki za msingi sana kwa wananchi wa Tanzania. Leo hii imefika mahala kwamba chaguzi zinazofanyika hazieleweki na madhara yanakuwa ni makubwa zaidi, na imefika mahala kwamba nchi inaweza kupata wabunge wa kutoka kwenye chama kimoja kama tunavyoona leo hii, hatua ambayo inaonekana kwamba hatukupiga hatua kwenda mbele, isipokuwa tunarudi nyuma zaidi, kitu ambacho taifa haliwezi kupata maendeleo. Kwa hivyo niseme kongamano hili ni muhimu sana, na nirejee katika fursa hii kwa wito wangu kwa serikali kwamba tuache makongamano haya, tuache uhuru ufanyike ili watu wajadili swala hili. Swala hili lipo kisheria, lipo kisheria na ni swala ambalo ni la msingi sana. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi tusipuuzie swala hili na tusione kwamba swala hili ni dogo, ni swala muhimu sana, ndilo ambalo pekee linaweza kutusaidia kutokana na hali ambayo tunayokwenda nayo sasa hivi Tanzania. Niwashukuru sana katika fursa hii.
Asante sana Sheponda, na kama utaweza.